Akaniambia nikupe namba yangu. Nikamwambia unipe namba yako ya nini wakati bado ninasoma na niko la saba. Akasema mimi nakupa tu mpelekee dada yako au rafiki yako. Nikamwambia sasa nitampelekeaje tu mtu alafu hamjajuana. Akasema tu aichukue. Mimi nikaichukua tu ile namba. Nilivyochukua tu ile namba nikapeleka tu nikaweka kwenye begi langu. Sasa siku hiyo nikawa nalala na huyu dada mmoja kwenye hicho chumba changu. Nikamwambia dada, naomba simu yako nimpigie mtu. Akanipa ile simu yake, nikawa nimempigia huyu, nikambipu tu kwanza huyu kaka, maana simu ilikuwa haina hela. Nilivyombipu yeye akapiga akasema uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani, nilikuwa kwenye chumba changu. Akasema kumbe kwenye chumba chako, kuja basi nafunga na ndo nafunga bucha alafu nitakuja. Nikamwambia unakuja wapi alafu dada yangu yupo? Akasema basi siku nyingine akiwa hayupo unibipu tu hivi hivi alafu mimi nitakupigia nije. Nikamwambia sawa. Akasa akakata simu, tukawa tunachati mambo poa sijui nini na nini, akawa tunachati naye tu kawaida. Kesho yake akanipigia simu. Alivyonipigia simu ilikuwa ni usiku. Alivyonipigia simu nikamwambia dadangu hayupo. Hiyo simu tu nimeiomba tu kwa jirani. Akasema basi ngoja nielekeze nije. Nikamwambia sawa. Nikamwelekeza akaja mpaka hapo napokaa. Alivyokuja tumekaa naye ndani. Nimekaa naye tu ndani hivi, akawa ananiambia wewe una mbona nali una wasiwasi? Nikamwambia mamangu anaweza akaja hapa, labda amesahau kitu, anaweza akaja tu hapa akakukuta. Akasema hamna bana, mimi nakusalimia tu, mimi naondoka zangu. Akachukua simu yake ya tachi, akawa na tunaangalia movie, tukawa tunaangalia pale movie, amepunguza sauti ya nali ya simu. Tumeangalia tu pale movie, baadaye akaanza kunipapasa. Nikamwambia unanipapasa nini mamangu, si anaweza kanikuta? Akasema hamna shida bana, hamna tu. Akawa ananipeleka kitandani ndo akawa amenibaka. Nikamwambia mimi nitamwambia mamangu. Akasema usimwambie, na mimi nitakupa tu 1000. Akanipa 1000 akaondoka zake. Akasema mimi naondoka. Nikamwambia sawa, ndo akaondoka zake.
Na imekuwaje sasa mpaka hilo mkanyamaza kimya? Maanake ulikubali mwenyewe.
Hapana.
Ile simu ulikuwa unatumia ni ya nani?
Ilikuwa ni ya mdada mmoja pale akilalaga, mimi ndo nachukua simu.
Hasa kwa nini ulimuita yule huyo kijana?
Yaani yeye ndo alikuwa anasema atakuja, mimi ndo nikamwambia haya uje. Nikawa ndo nimemuelekeza pale ndo akaja.
Mama yako alipewa shilingi ngapi na huyu kijana?
Hajapewa hela yoyote, ni mimi ile siku alivyonipa tu ile 1000. Nikanunua chipsi za 1000 nikala kidogo, na kuna huyu rafiki yangu nikala naye. Nikamwambia ngoja nimbakishie tu mdogo wangu kidogo, ndo nikampelekea tu mdogo wangu kidogo tu.
Pale nyumbani mnaishi maisha gani?
Hamna tu, maisha tuko vizuri lakini sio kivile ba mdogo wangu ndio hivyo. Siku akienda kazini akipata analeta, akikosa sawa. Anakuja tu labda mamangu akiwa na hela siku hiyo, labda ameenda kazini naye tunakula.
Umewahi kulala na wanaume mara ngapi?
Mara tuseme tu mara tatu.
Wanaume wa kutoka wapi?
Wengine mmoja alitoka hapo Ngarenaro, mwingine ametokea pale juu Matejo, mmoja ndio huyo hapo ambaye amekamatwa leo.
Maana yake ni tabia yako ambayo umezoea kulala na wanaume ukiwa bado mdogo. Umeanza kulala na wanaume ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa bado mdogo sana lakini sijajijua bado, nilikuwa niko kijijini.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Sijajua maana si kijijini si tulikuwa hata tujui miaka, tunaishi tu.
Kwenu ni wapi?
Kwetu kabisa tulipotoka ni kijijini Babati.
Babati.
Ndio.
Sawa. Yeye anafanya biashara gani?
Anauza nyama.
Bucha. Na hapo vitu gani vingine alivyokuwa anakupaga nje na hiyo 1000 aliyokupa?
Hamna vitu vingine, mimi nilikuwaga, yeye alikuwa ameniambia ukiwa na shida wewe unakuja tu pale buchani kwangu, unanikuja hata unanisalimia au nitakupa hela. Nikawa naendaga tu pale na huyu rafiki yangu mmoja anaitwa Esther. Nikawa naenda, tunaenda wote pale. Saa nyingine labda nikawa nasikia njaa, naambia naomba hata hela hata 500, ananigaia naenda kununua mihogo na kula.
Kwa hiyo wewe ni mtoto mdogo lakini wanaume umewafahamu mapema zaidi.
Ndio.
Kwa nini umewafahamu mapema zaidi? Mazingira gani ambayo yamepelekea hivyo?
Kijijini bibi yangu alikuwa anakunywa pombe sana. Akawa sasa anaga mambo ya kunifuatilia. Mimi nilikuwa niko na mdogo wangu wa kiume anaitwa Isaki. Ndo nikaa pale sana. Isaki yeye ni kazi yake ni kuchunga, mimi kazi zote mimi ni kupika, kutafuta kuni, mboga, yani imradi tu nimepika, lakini mama bibi alikuwa anifuatilia ambaye ndo alikuwa anakaa naye pale.
Unaona? Sasa kumbe yeye si yuko ndani, kwa hiyo hata ukifunga hii nani ya kufungulia geti, yeye anaingiza nani, yeye ndo anafungua mlango anatoka nje. Akirudi anafunga kwa ndani. Sasa kumbe huyo kijana ndo alimleta mpaka pale ndani. Alivyomleta mpaka pale ndani, mimi sina habari yoyote. Ndo ameenda shule, kurudi amerudi na chips kidogo. Nikamwambia wewe hiyo chips, hiyo hela ya chips umetoa wapi wewe? Akasema mama niliokota 1000 getini. 1000, kuna mtu anayedondosha hela sasa hivi na hii hali ngumu. 1000 asubuhi hii, 1000 unaokotaje getini? Ah mama hapana, mimi kweli niliokota, muulize hata Esther, muulize hata Esther. Esther ni mtoto mmoja wa jirani, ni rafiki yake anaendaga naye shule. Umeona? Basi kumuuliza Esther, Esther anasema kweli mama tuliokota hiyo 1000 getini. Lakini sasa huyu kijana wa studio alivyoniambia kwamba mama muangalie huyo mtoto wako, mbona saa 4 anazurura huku mtaani? Na saa 4 si tumeshalala, saa 3 si tumepika tunalala. Yeye akienda kulala akipika haraka haraka tunakula, akienda kulala kwa hicho chumba, maana anakaa na dada moja wa jirani. Huyo dada alikuwa hana vitu, yeye amepangisha chumba lakini hana kitanda wala godoro. Sasa mimi akaniomba hiyo godoro, akawa sasa analala, akasema mama mimi naomba tu niwe nalala na huyu mtoto wako, nipe godoro. Ndo analala na huyu mtoto. Sasa akienda kulala huko, kumbe ndo huko si tumelala tumefunga mlango, yeye anatoka nje anazurura mtaani, kumbe watu wanamuona.
Kidogo, hili tukio limetokea lini?
Ndio. Hii tukio ni juzi. Hiyo juzi ndo jana nikamwambiaje? Ndo hiyo juzi nikamwambia hivi, kama huyo kijana wao ndo alivyoniambia kwamba mama kweli hiyo 1000 ni huyu kijana wa buchani amenipa, nimelala naye hapa asubuhi akanipa hiyo 1000 ndo nimenunua chipsi. Nikamwambia huyo kijana naomba basi hivyo hivyo alivyokuwa anakujaga hapa ndani. Amekuja mara ngapi? Akasema mara moja. Kama anapokuja hapa ndani naomba umuite mimi nimkamatie hapa ndani. Akatumia simu yangu. Mwambie, maana Yes alikuwa anaombaga simu za watu huko, sijui ndo anaiba huyu simu ya huyu dada nayo lala naye. Maana hizo habari mimi nilikuwa sina. Akaomba nani, ndo nikamwambia chukua hiyo simu sasa, muite huyo kijana mpaka hapa. Usije ukamuonyesha kwamba mimi nimejua. Ndo akamuita mpaka kijana kafika getini. Ni hiyo ni juzi. Kafika mpaka getini hiyo jioni. Alipofika getini akasema mama ameshakuja, ngoja nikampokee. Ndo akaenda kumchukua. Kwenda kumchukua, kumbe kaenda kumshtua kwamba mama ameshajua simu niliyotumia ni ya mama, kimbia. Mama ameshajua utakamatwa. Huyu kijana ndo kukimbia. Kukimbia ndo akaanza kunisumbua kunipigia simu. Maza vipi? Nikimwambia pokea. Eli akipokea anasema mpe mama yako. Mimi nikipokea anasema maza bwana sasa siaishe. Wewe kwani huyu si nilikutana naye shuleni, nikawa sasa si mambo ya utoto bwana wewe si unajua. Nikamwambia anaongea kiuni hivyo. Nikamwambia kwani shuleni mnaruhusiwa kukaa na simu shuleni hata kama ilikuwa ndo mwanafunzi mwenzako? Hapana mama, turuhusiwi kukaa na simu. Nikamwambia hiyo ni mambo ya serikali sasa. Mimi sitaki usinipigie pigie, mimi sio warako, usinipigie pigie simu. Sitaki madharau yako. Nikikata anapiga. Mwishowe ndo mume wangu kapokea. Alipopokea ndo akaogopa, hajaongea. Aliposikia sauti ya kiume akawa hajapiga tena mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi mimi nikamuita sasa huyu Sudikebo, huyu hawa polisi jamii. Nikamwambia kuna matatizo kidogo, huyu mtoto wangu si analalaga hapa, nikamwonyesha na chumba analalaga hapa na huyu dada. Sasa mtoto kumbe anaingiza vijana hadi ndani, mimi sina hiyo habari.
Kwani wakamkamata?
Yule sasa huyo kijana si ameshakimbia hiyo jioni. Sasa ni yani mimi namwambia sasa mambo ya jana iliyotokea kwamba huyu kijana jana amefika mpaka hapa getini akakimbia. Kwa hiyo sasa kijana anauza buchani hapo Kilombero.
Akasema kama ni hapo tutamkamata tu, hamna shida. Sasa cha maana wewe nenda polisi ukalete arabi. Kweli moja kwa moja hiyo asubuhi jana sasa nikaenda mpaka polisi. Polisi wakaniambia huyo mtoto mwenyewe yuko wapi? Nikamwambia yuko nyumbani. Nenda kamlete atoe yeye mwenyewe maelezo. Ndo akatoa pale maelezo. Alivyotoa maelezo, ule askari akataka kumchapa, akatoa fimbo, akataka kumchapa. Mara yeye akaanza kumdundisha hapa, sijui kunadunda sana. Ule askari akasema, mama, huyu mtoto wako yuko salama kweli? Huyu mtoto wako atakuwa na mimba, hebu nenda kampime. Ndo akanipa hiyo PFRA. Nenda kampime kwanza. Ndo nikaenda Levolosi jana, nahangaika na mtoto wangu mgongoni, na mtoto wa mwaka na nusu. Nikaenda mpaka hospitali hapo. Nimekula foleni we. Baadaye wanasema tena huyu dokta hayupo hapa. Nenda kwenye hospitali moja Garanaro hapo karibu na msikitini hapo chini. Tumeenda tena huko, wanasema tena rudi kule, dokta hapa hayupo. Tunarudi tena pale nani Levolosi. Hii Levolosi hapa mahakamani. Tukarudi huko tena. Wakampima hiyo kipimo cha mimba na ukimwi. Wakasema ukimwi na mimba hana. Lakini hivyo vipimo vingine vya ugonjwa wa sina mama ni 9,000. Sasa hiyo mimi 9,000 mimi sina, ndo nikamwambia basi jamani mimi 9,000 hiyo sina. Unaona? Basi tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nafika tu hivi, hata sijaingia getini. Hamas Dukebo ndo wakawa wako ng'ambo huku. Wakaniambia njoo njoo. Ehe mama, imekuwaje? Nikamwambia ndo hivyo, tumetoka hospitali, amepimwa hivi na hivi. Wakachukua hizo karatasi. Wakamhoji na mtoto pale. Basi wakasema haya, nenda mama, mchukue mtoto wako, nenda nyumbani. Kesho asubuhi saa 4 tutakuita, tutaenda kumkamata huyu kijana, alafu tutaenda ofisi ya kata. Ndo asubuhi wakaniita, tumeenda hapo tukamkamata huyo kijana, ndo tukafika mpaka hapa.
Naitwa Charles Solomon.
Wewe unaishi wapi?
Naishi Sombetini.
Hebu niambie nini ambacho kilitokea kuhusiana na mtoto.
Kweli huyu alikuwa anakuja pale buchani kama mteja.
Kawaje?
Kwa hiyo tukafahamiana pale.
Yaani imekuwa kuwaje sasa mlivyofahamiana?
Tulivyofahamiana, hiyo siku aliniomba namba nikampa namba yangu.
Ulivyo?
Alikuja tu kiraia, hajaja na nguo labda za shule. Kwa hiyo mimi sikutambua.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo baada ya hiyo nilivyompa namba, alitumiaga sijui simu ya nani kanipigia. Tukaongea tu vizuri, akaniambia kwamba yeye ni mwanafunzi. Unaona?
Baada ya hapo kilichoendelea?
Kilichoendelea ndio hivyo, tukawa tunaongea naye kama siku mbili tatu hivi. Akaniambia njoo tukutane sehemu fulani. Kweli nilienda, lakini sio kwao pale.
Ni kwa nani?
Pale tu barabarani tu pale, sijui ndio mtaani kwao.
Sawa. Baada ya kukutana mkafanyaje?
Tulipokutana ndio tukaongea.
Mkaongea tu, yani mkaongea nini sasa? Mkaongea nini?
Mazungumzo tu ya kawaida.
Ambayo yanahusiana na nini?
Kimapenzi.
Sawa. Kwa hiyo ukalala naye kwa siku ile.
Kwa siku ile sijalala naye.
Ulilala naye lini sasa?
Baada ya kesho yake akaniambiaje njoo nyumbani huku, dada yangu sijui hayupo. Nikamwambia mimi siji huko. Kanilazimisha njoo, nikaenda. Nilipofika pale hivi kaingia kweli ndani, lakini sikufanya naye kitu yoyote. Kulala naye bado kulala naye kimapenzi.
Yaani mlilala mkifanya nini?
Yaani tulikuwa tunapiga tu story tu, sio kwa basi. Nikawa namwambia mimi nilikuwa sijui kwamba huyu ni mwanafunzi, naomba unisamehe. Mama kwa sababu alikuwa na hasira, akaanza kuongea kwa maneno machafu, ananitukana.
Na nikamwambia mazee usinitukane, mimi sikujua kwamba ni mwanafunzi, niomba nisamehe. Akasema kuna mwingine tena tulimuonya, achana na mtoto wangu. Kwa nini wewe unamrubuni mtoto wangu? Nikamwambia sawa, mimi sikujua kwamba ni mwanafunzi. Wengine unakuta yani ni mwili tu, lakini kiumri ni mkubwa.